Visa vya kujitoa uhai katika eneo la Kathiani, hali ambayo imewaacha maafisa wakipambana kutafuta suluhu. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo Mary Wambui, visa hivyo vinasababishwa na hali mbaya ya kiuchumi na waathiriwa kukata tamaa maishani. Kamishna huyo amesema ipo haja washikadau mbalimbali kuelimisha wakazi eneo hilo kutambua thamani ya maisha pamoja na mbinu za kukabiliana na changamoto maishani.
Na nimesema ya kwamba ninajua uchumi ni mbaya na kila mtu ameafektiwa na uchumi, uwe juu uwe chini, na hiyo sio sababu ya kujitoa uhai. Gender based violence imezidi na hatuwezi kubali iendelee. Mwaka hii peke yake watu ambao wamejitoa uhai kuanzia Januari hawajauliwa na mtu yote, ni mtu amejitoa uhai, aidha amekunywa sumu ama amejitia kitanzi ama njia ingine. Ni watu 16. So please, wacha tu encourage watu wetu, tuongee nao, hata kama ni kumtafutia counselor ama psychiatrist, ule atamsaidia aondoe hiyo mawazo ya kujitoa uhai. Wakati huu vile shule zimefungwa, ningeomba muruhusu watoto waende kwa conference za kanisa wapate mafundisho badala ya kutembea tembea. Makanisa imeorganize conference mingi za watoto, watapata mafundisho mzuri na watakuwa watoto wazuri. Msiwaweke tu kwa